Kitabu cha Isaya sura 45 na 46. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutupa nafasi ya kukutana kusoma neno lake. Ama hakika neno la Mungu ni tamu na ndiyo maana tunaendelea kulisoma. Karibuni tusali, tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati ambao Bwana unatuunganisha watoto wako kuweza kusoma neno lako takatifu. Tunakuamini Mungu unatupenda kuliko vitu vyote. Ndiyo maana Bwana tunakuinua, tunakuabudu na kukutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu. Na katika miungu yote hakuna Mungu aliye kama wewe, wewe ni mtukufu katika utakatifu. Ndiyo maana tunajiachilia mikononi mwako. Tunaomba huruma ya Mungu itusamee na kutuosha kila maeneo tulio wakosefu. Tunakualika Roho Mtakatifu, tunaomba utusimamie, utupe nafasi ya kusoma neno lako na utupe nafasi ya kulielewa katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea na kipindi chetu cha usomaji wa Biblia ambapo siku ya leo tuko kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 45 na 46. Tuungane na ndugu zetu wa Word Project.
Mlango wa 45. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine; zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka maawio ya jua na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote. Dondokeni, enyi mbingu, toka juu, mawingu na yamwage haki. Nchi na ifunuke ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeiumba. Ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye, unafanya nini? Au kazi yako, hana mikono? Ole wake amwambiaye baba yake, wazaa nini? Au mwanamke, una utungu wa nini? Bwana Mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi: niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya, niagizeni. Mimi nimeiumba dunia, nimemhuluku mwanadamu juu yake. Mimi, naam, mikono yangu mimi imezitanda mbingu, na jeshi lake lote nimeliamuru. Mimi nimemwinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Bwana wa majeshi. Bwana asema hivi: kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi na Waseba, watu walio warefu, watakujilia, nao watakuwa wako. Watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako. Watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana Mungu tena. Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, Ee Mungu wa Israeli Mwokozi. Watatahayarika, naam, watafadhaika wote pia. Wale wafanyao sanamu wataingia fadhaa pamoja. Bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Ninyi hamtatahayarika wala kufadhaika milele na milele. Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi: yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki, na nena mambo ya adili. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Bwana? Wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Niangalieni mimi, mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu. Naam, watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatahayarika. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Mlango wa 46. Beli anaanguka chini, Nebo anainama. Sanamu zao ziko juu ya wanyama na juu ya ng'ombe. Vitu vile mlivyokuwa mkichukua huku na huku vimekuwa mzigo, mzigo wa kumlemea mnyama aliyechoka. Wanajiinamisha, wanainama pamoja, hawakuweza kuutoa mzigo, bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa. Nisikilizeni, enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya, nami nitachukua; naam, nitachukua na kuokoa. Mtanifananisha na nani, na kunisawazisha naye, na kunilinganisha naye, ili tuwe sawasawa? Watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha katika mizani, huajiri mfua dhahabu, akaifanya mungu. Huanguka, naam, huabudu. Humchukua begani, humchukua, wakamsimamisha mahali pake, akasimama, hataondoka katika mahali pake. Naam, mmoja atamwita, lakini hawezi kujibu, wala kumwokoa na taabu yake. Kumbukeni haya, mkajionyeshe kuwa waume; jifahamisheni haya, ninyi mkosao. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine; mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena, nami nitatekeleza; nimekusudia, nami nitafanya. Nisikilizeni ninyi mlio na moyo mshupavu, mlio mbali na haki. Mimi nitaleta karibu haki yangu, haitakuwa mbali, na wokovu wangu hautakawia. Nami nitaweka wokovu wangu katika Sayuni kwa ajili ya Israeli, utukufu wangu.